Mzee, tulia.
Hebu toka huko. Ona saidia nini wewe?
Sikia, okay sawa, okay, naomba mimi radhi, nisamee mimi, naomba tuzungumze yaishe. Tunaondoka sasa hivi. Hatutumii hata dakika
Na sitaki kuongea na huyu mtu wako akiwa nani?
okay sawa basi naongea mimi. Naomba niongee mimi.
We nani? We nani kumbe babako wewe nani?
Natumia no.
Wewe mwanamke tu kama mwanamke mwingine.
Wow, kwa hiyo unataka kufanya nini? Umefuata nini sasa hapa kwa mwanamke? Umefuata nini?
Njoo, njoo Swaiba, njoo. Tunamaliza hapa hapa basi yaishe. Tunaondoka kwa wema tu.
Wewe umefuata nini kwa mwanamke?
Anei.
Ana kitu gani wewe? Tosogea toka hapa.
Nakuheshimu tu kwa sababu niko na brother.
We nani bwana wewe, tokeni zenu.
Okay, okay, sikia, njoo mzee wangu, njoo.
Alafu na wewe nakusikiliza dakika mbili.
Okay basi sawa.
Wewe kaka, sitaki kuona machoni mwangu, sawa?
Haya sawa, naomba hizo dakika mbili tuzungumze. Sogea pembeni mzee wangu.
Shakata na mudi brother.
Okay, njoo hapa, nisogee.
Yaani mwanamke anatembea na mwanamke.
Na wewe sogea huko bwana wewe, toka.
Sikia basi.
Unajua nakula nini umpuuzi nini?
Okay, sorry, samani. Okay. Sikia Swaiba wangu, samani.
Tomboy.
Yaishe. Yaishe. Naomba radhi, na mimi naomba niongee tu kama mwanaume. Unajua hii ni dunia, yani haya ni mapenzi. Hizi ni hisia, sio kama hujawahi kupenda, ushawahi kupenda, ushaona. Linapokuja wewe unapoangalia upande wako, hisia zako na furaha yako, alafu uangalie na watu wengine, hakuna kitu ambacho unaweza kupata. Sijui unaelewa. Huyu jamaa ashawahi kudate, sio kama ni siri. Inawezekana wewe ndio ulikuwa hujui na sijajua ni nani aliingilia mahusiano ya mwenzake kati ya wewe au na yeye. Hao walikuwa na date na wamedate ndani ya miezi mitatu, right?
Yeah.
Wamedate ndani ya miezi mitatu, lakini
Yaani bro unasema miezi mitatu mi dem na mwaka naye mmoja.
Eh?
Mmechanganyikiwa nyinyi au?
Eh? Anei, mwaka mmoja unadate na mwanamke mwenzako? I say, oh, niliakanyaga brother, nisamehe sana. Najuta kwa nini nimekuja na wewe hapa.
okay, kwa subiri basi ndugu yangu tuyamalize basi.
Unatembea na tomboy?
Wewe umekuja ili mradi mfungo wako uendelee vizuri.
Hata.
Wanataka tuondoke bila kumaliza kilichotuleta. Eh? Tumalize hili swala. Samahani. Umekuja kwa ajili ya kufanya nini bro?
Okay.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Okay na.
Kwa ajili ya kuomba radhi.
Yeah.
Uendelee vizuri na mfungo wako, right?
Yeah.
Huyu hapo mwanamke. Kama unaweza kumwomba thamani, muombe aishe, tuondoke. Kwa wema tu. Hatutaki vurugu wala hatutaki kugombana na mtu yeyote.
Yaani nilikuja kukuomba msamaha kwa kutoka moyoni, ila nao naomba nikuombe msamaha kwa kutoka mdomoni.
Kwa wema tu.
Naomba unisamehe kwa matusi yangu. Sikujua kama unatembea na mwanamke mwenzako. Kwa hivyo nilidhani labda nikija angalau utanifikiria hata kwa mara ya pili, lakini kwa hili naomba unisamehe kama binadamu wa kawaida.
Bwana toka basi, kashakusamea na wewe rudi ndani nitakupiga na bongo.
Nisamehe.
Haya, mna kingine?
Swaiba, naweza
Tofauti na msamaha mna kingine?
Sina lingine dadangu.
Sasa ungefanya uende.
naomba kaka kwenye bajaji.
Sema nimemind sana.
Nenda babu, tembea bwana wewe.
Wewe mtoto wa kike tu.
Wewe toka bwana wewe.
Unajikuta wanaume au?
Sasa wewe mwanaume mwenyewe kama mimi tu wewe. Si mchumba tu wewe.
Swaiba, tuachane na hayo. Inawezekana hichi pia ulikuwa ukijua. Pia unaweza ukatumia nafasi kumuonya mshikaji wako, nani mpenzi wako, kumwambia, kwa sababu vitu kama hivi vinaweza vikaja kuleta ugomvi mkubwa sana. Alafu mimi sijai kuwaza mwanamke mzuri kama wewe unaweza ukawa na
Alafu unanivunjia heshima sawa?
sawa basi sawa, yaishe.
Na wewe nitakuvuruga, ungefanya uende.
Okay basi sawa, yaishe. Samahani. Kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nataka,
Sema. Sema. Tena fanyeni haraka mke mbaya. Kabla sijamwagia upupu.
kwani
Sema nakusikiliza. Huyu demu hatoki tena huku ndani.
naweza nikalijua jina lako? Sawa, naweza nikalijua jina lako.
Jina langu Diva, unakujua jina langu la nini?
Diva.
Naitwa Diva ndio.
Naomba kuzungumza naye kidogo.
Sasa hivi sina muda.
Kidogo tu.
Mngefanya muende, sina muda.
Dakika tano. Dakika tano tu naomba kuzungumza naye.
Kaka Kiswahili kigumu.
Sawa, naomba dakika tano tu nizungumze naye. Samahani. Wewe unijui wala sikujui, ila mpaka tumekutana basi kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kati yetu. Kwa sababu samahani kwa maswali ambayo naenda kukuuliza. Naomba kukuuliza vitu kadhaa tu kama hautojali.
Kwa mmevaa, mbona umevaa headphone? Mna shoot au?
Ah, no, no. No.
Oya bro.
No, hii ni mimi
Yaani nisije, yani oya. Oya kaka, hunijui.
Diva. Okay, Diva. Listen, nisikize samahani. Samahani, nisikize kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kike alafu mimi ni mwanaume. Kwa hata kama unajihisi labda wewe una uwezo wa kuwa na mamlaka ya kunifokea, kumbuka mimi ni mwanaume. Sijui unaelewa. Kushika gongo kufanyaje, yani hata ufanye nini, hata ufanye nini, hata ufanye nini. Mimi ni mwanaume. Mimi naweza nikafanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Kwa hata kama nimekuja nyumbani kwako kunifokea afu haina maana. Mimi sikujui wewe. Sijui unanielewa.
Samahani, naomba nikwambie, nikuulize kitu kimoja. Yule sister na huyu mshikaji ni wapenzi. Ushaelewa? Why aliweza kukucheat? Why? Why? Mimi nikuulize kwa nini walidate miezi mitatu? Unajua sababu?
Sijui.
Wewe ni mwanamke. Alafu wewe ni mzuri sana. Wewe ni mrembo. Hakuna mwanaume asiyehitaji mwanamke mfupi mweupe, hakuna.
Ah.
Sikiza, no, siongei kwa ubaya. Naweza nikajua kwa nini unafanya hivyo. Kwa nini una date na mwanamke mwenzio? Ni kwamba hauamini katika wanaume au shida ni nini?
Oe bro. Hii yani hizi ni feeling zangu ninazo tangu kipindi hicho nasoma. So huwezi kunizuia, huwezi kunishauri chochote. Sawa?
Ushawahi kukutana na mwanaume?
Kwa nini? Tufanye nini?
Okay, sawa. Na naweza nikapata namba yako ya simu kama utajali. Samahani. Samahani. Sorry, namba tu then
0780 687
07 0687 0687
39.
59. Okay, thank you. Diva, okay. Ni safe kabisa. Okay, sawa, tayari. Hii namba yangu itakuja 31. Ngoja nikutumie message hapo. Simu nayo naweza nikupigia sasa.
Wewe tuma nitaiona.
Okay, sawa. Na Diva. Diva. Wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu bro.
Ushawahi kuzungumza na Mungu kwa sababu ya nyakati yako unayopitia?
Kwa nini? Napitia nini yani unachokiona kwangu hakiko sawa?
Kuna kitabu chochote
Sasa kila mtu na maamuzi yake bro. Kwani anayefanya hivyo haruhusiwi kusali au kuswali? Nani kakudanganya hicho kitu?
oh, unapenda kufanya hivyo? Hmm? Oh, unapenda kufanya hivyo?
Napenda hiyo.
Ulishajaribu labda kufanya mazoezi mradi uachane na hivyo vitu?
Hapana, hapana, sijawahi kujaribu.
Naitwa Monsuly.
Karibu.
Asante. Naruhusiwa kupigia muda wote. Okay, sawa.
Wasalimie.
Sema mimi na imani kuwa Diva kuna namna yoyote ya kukutoa wewe katika wakati kama huu.
Wasalimie. Umeshachukua namba, unataka kingine nini? Nenda. Wasalimie au kuna shida gani?
Unajua kwa nini nimeganda muda wote hapa? Na?
Usikii Kiswahili au? Nataka nikapumzike, wasalimie.
Anyway, sawa. Naondoka. Ila yote na yote, jua kama ukiamua kumwangalia Mungu kwa nyakati ulikuwa nayo, hasa katika huu mfungo wa Ramadhani, ukamkabidhi Mungu na kumuomba Mungu kuwa unatakiwa kuwa kama mwanamke, kama wanawake wengine, mimi naamini unaweza kutoka katika hiyo hali yako, kwa sababu kuanzia rangi, maumbile, wewe ni mtoto wa kike, alafu wewe ni mzuri.
Haya. Inshallah.
Inawezekana unapishana na wanaume ambao wanaweza kukufanya ukawa na furaha muda wote. Hata kama ulishawahi kuumizwa, sidhani kama ulishawahi kuzaliwa hivyo. Kama ungekuwa umezaliwa hivyo, usingekuwa na muonekano huo wa kike. Yaani hata kama upo kwenye mahusiano wewe na mwanamke mwenzio, lakini mimi nakwambia ukweli, sidhani wewe hayo mambo unayofanya inawezekana ukawa unaiga, lakini sio kama mambo ya kike. Sawa, mimi nikwambie kitu kimoja, usinichukie wala usi mind kuhusu mimi, lakini mimi mwenyewe naweza nikasema kuwa ningekuwa nishaondoka, ila sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Haki ya nani?
Nenda.
Sijawahi kumuona.
Naliona mbwa hapa babu. Wasalimie. Mani nimechoka. Salimie.
Okay.
Sasa tuondoke bwana.
Sawa. Diva. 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 Nakuomba mara moja basi. Diva. Sorry. Sorry. No, sikia mshikaji wangu. Samahani lakini. Naruhusiwa kukupigia saa ngapi na saa ngapi?
Muda wote.
Pia naweza nikapata nafasi labda.
Kaka, nataka kupumzika. Mbona unanifuata hadi ndani vipi?
Sawa. Naondoka sasa hivi.
Sasa mbona unavuka mipaka? Eh?
Kwa sababu umeingia ndani ndio maana mimi nimekufuata.
Sasa mbona unanifuata hadi ndani?
Mwanamke akiwa mbele mwanaume nyuma ni sawa.
Sawa, umeshaniita mimi mwanamke, nenda, utapiga muda wote simu. Nini sasa?
Sawa. Pia naweza nikapata nafasi labda nikatoka naye tu mara moja.
We kaka, umechanganyikiwa? Nakuja kukumwagia tope. Nenda.
Okay. Naomba mkono wako.
Tayari.
Haya. Sister, Diva, tumeongea yameisha, amekuja kuomba samani yameisha.
Wewe kaka, mbona unakuwa kama unaleta humu ndani kwako?
Sasa ukianza kumgombeza huyo na kuposi.
Humu ndani kwako sasa?
Sasa kwa nini unamgombeza mama yangu?
Sasa humu ndani kwako?
Mama, kwa nini
Mwanamke wako huyu au? Mbona kama hujakuja kumwombea mtu msamaha, unamtaka na wewe au? Nenda bwana, tembea huko.
Okay, maisha ya watu jamani, hataki kuyaingilia. Tuondoke mwanangu, washa bajaji tuondoke. Ah, oya.
Sasa vipi? Achana nao.
Oya mwanangu, hivi vitu vingine vigeni. Yaani mwanamke na mwanamke wanadeti.
Blaza, mimi mpaka nguvu zimeniisha.
Alafu demu mwenyewe mkali kinyama.
Ah?
Ah. Oya, umeona demu?
Kama ni sura
Sema mimi nimeumba namba.
Atakuwa dada yake bana.
Sasa unajua nini? Huyu ngoja nikamfanye, huyu naenda kumfanya kama rafiki yangu huyu demu, huyu sister Diva. Naenda kumfanya kama rafiki yangu.
unaweza.
Ah, atajua yeye mtoto wa kike ni mwanamke tu mwanangu, alafu mwanaume ni simba, sijui unaelewa. Kwa hiyo kinachoenda kutokea, naenda kuweka nayo rafiki. Mimi nakwambia huyu anakuwa demu kabisa na achana na hii michezo. Kwa sababu ni mwanamke kabisa mwanangu. Si unaona ni demu kabisa mwanangu.
Mweupe mzuri afu eti na analeta mikazo eti mke wangu huyu, mke wangu huyu.
Mtoto mweupe kabisa mwanangu, hujamuona.
Wewe unajua namgharamikia shilingi ngapi?
Anasema hivyo hivyo kabisa.
Like serious.
Ah, basi tusiongelee hapa, tuondoke. Tuondoke. Washa chuma tuondoke.
Dunia imeisha.
Ah, oya mimi mwenyewe nimechoka kula. Afu meme umekata? Oya, Miki, safi sana mdogo wangu. Umeona mambo? Wanawake wana wanawake wenzao wazuri kinyama.